Leo katika Milele Breakfast.
Mwachi mzee akaretire kwa amani. There is no peace in retirement, I'm telling you. Inakumbukwa ile last month ile ambayo Ethics and Anti-Corruption Commission pale wakaenda kurepossess prime land ambayo ilikuwa iko pale Eldoret Town, eh? Pale Eldoret Town Center kabisa katikati pale, ambapo inasemekana kwamba ilikuwa grabbed na Lima Limited. Lima Limited ilikuwa co-owned na rais mstaafu na former cabinet minister Nicholas Biwott. Ethics and Anti-Corruption Commission wakaenda wakarepossess ile land mara moja. Haya, hiyo hiyo Lima inasemekana kwamba by the way kuna mashamba kadha wa kadha tu ambayo walilazimika kuregesha, title deeds kadha wa kadha ambazo walilazimisha kuregesha, maanake wanasemekana kwamba wao walikuwa wame grab ama wamezichukua katika njia tofauti tofauti. Oktoba 2010 mahakama ikaamua kwamba ika revoke ownership ya seven pieces of land, seven pieces of land kutoka the same Lima Limited, ambayo pieces of land hizi ziko pale Eldoret, apart from ile moja ambayo ilikuwa tayari imekuwa repossessed. Inasemekana pia kuna nyingine ya wafanyabiashara wengine wanne tena ambao walikwenda mahakamani tena, na hii ni shema pia inamhusu retired president Moi. Hii ni private land ambayo iko katika maeneo yale ya Cabanas, yale maeneo ya Cabanas pale. Semekana kwamba Moi aliichukua akaiweka chini ya Tulip Properties Limited, 16 acre land worth 1.6 billion. Hawa wafanyabiashara tayari wamekwenda kotini na ni kesi ambayo inaendelea kusikizwa na ni shamba ambayo pia inaweza kurejeshwa mikononi mwa hawa wafanyabiashara. Apart from hiyo, bado kuna shamba jingine tena inasemekana kwamba katika maeneo ya Nakuru pale kuna Malcolm Bell. Malcolm Bell ni kampuni tu ambayo inasemekana kwamba walishinda kesi against retired President Moi baada ya Supreme Court ikarule kwamba katika favor yake Malcolm Bell, kwamba yeye aregeshewe shamba yake ambayo ilikuwa grabbed pia na retired president, 110 acres of land. Una retire, my friend. Kuna nyingine tena, usishangae tena.
Mama ya.
Nasemekana last week pia High Court Eldoret kule, hii ya last week pia unaijua jamani, ile Eldoret, ile 1 billion.
Ile ya 1 billion.
So kuna mashamba tu mengi ambayo kesi zinaandama tu retired president na mashamba yanarudishwa.
Yule
By the way, hizi kesi jamaa wanashinda hizi kesi kabisa na haya mashamba yanarudi. I don't know what is happening. I don't know what happened wakati ule na sijui alikuwa anachukuliwa katika misingi gani, lakini yameanza kurudi kabisa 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 kabisa.
unajua, labda tunaweza without fear of doubt, wakati ule rais alikuwa katika mamlaka, na if you remember how Moi was Mkweu, Moi kama tuseme alikuwa nakuja katika hii building yetu sasa leo hivi, eh?
Yes, ndio, yes, ndio.
Yani the whole week hakuna mtu anajua ataingia saa ngapi lini, mko tu on toes for a whole month kwa sababu anakuja, unanipata?
Wa
Ukisimama tu ukiongea, it was a crazy, there was this thing about him that nobody understands. Unajua, baada ya Moi kutoka, Kibaki kuingia, ndio watu wakaanza kuona picha tofauti ya urais.
ya urais, kiti cha urais kikaanza leta picha tofauti, by the way,
Unajua, rais akiwa na alika watu State House nini, watu wa kawaida wanapiga picha State House nini, unajua ha?
ndio,
Uhuru naye akaitingisha kabisa. Sasa mtu anajibiana mpaka na Uhuru ndani ya mtandao na mitandao zipo nini, there's freedom of right. Katiba mpya ilipoingia watu wakaichukulia tu kama another position. Ukiingia saizi uchague tu utype tu President Uhuru's memes, utapata ni nyingi sana, watu tu wanacheza tu na picha video nini, kila mtu anaamua atafanya vipi.
na picha yake na video zake.
Kuna hii yenye sasa ya latest anapokodoa macho rais anakodoa macho, mtu ameenda akatengeneza
Lakini Rais Moi alikuwa anachukua mashamba vipi? Lakini alikuwa anachukua ama ni vipi? Maanake inaleta picha nyingine, inaleta picha nyingine ambayo hii picha haipendezi kwa familia, haipendezi kabisa.
mkweu mbaya sana. Kwa sababu sasa unajua, lakini hata saa hizi jamani, mimi kama ni familia yake tu, some of these cases you just let go, you just let go because italeta picha mbaya kwa familia nini.
You let go, by the way, by the way, you let go. Yes.
Kama ni familia wamelia out of court, itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri because mnajua hii kwa sababu itakusukuma kesi, itatumia pesa nyingi mbaya sana, sababu saizi mimi mzee nilikuwa tunataka afanye retirement yake vizuri, unajua ametulia pale, asali yake, uji, mtama kidogo kwa mbali, unanipata?
Even if you have to settle them outside court, itakuwa vizuri zaidi. Manake mnajua vyema, mnajua hii shamba kweli, alafu inaleta picha mbaya ya familia. Ndio, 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 ndio. Imagine
Kwa sababu mzee amechoka pia, ukiona picha zake mzee amechoka, na hizi vitu si za kukuandama, unanipata?
kweli kweli, sana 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 sana, kabisa kabisa kabisa. Lakini hata hivyo tunajua.
Nataka kuongea na mtu yote mwenye ako na kesi na rais mstaafu, nenda Kabarak, muongee kando kwanza, muongee na familia kabla haijamfikia jamani, kama mnaweza tusivurutane sana.
Ndio, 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 ndio. Kama mnaweza kusuluhisha, suluhisheni. Na haya masuala ya land grabbing, mkweho, si grabbers ni wengi tu katika hili taifa, lakini wana grab vipi? Walikuwa wana grab vipi kwani? Maanake grabbers wana grab, lakini mpaka sasa hivi wapo grabbers tu, lakini
Grabbers wako mpaka sasa hivi. One of the ways grabbers wengi hutumia ni ile wanaona shamba imekaa kwa muda, hakuna mtu anaongea juu ya hilo shamba, wanakuja wanaipiga fence Mwakideu.
wasikie kama kuna sauti itatoka.
Kama wanapima mtu asipo fuatilia, wanaanza sasa pale lands kwanza kushughulikia ile title, unanipata?
Title.
Wanastukia haina mtu nini nini, hakuna mtu wa kufuatilia, labda mwenyewe alifariki, hakuna mtu anafuatilia. Mwakideu, kuna ile ingine pia, najua hii ni shamba ya Mwakideu, lakini cartel ndani ya lands huko wanakutengenezea title kama ile, unakuja na anakuja na yake na anakuja na yake, na najua Mwakideu hana pesa ya vita kwenye koti. Sasa tunasukumana na Mwakideu, niko na title, hakuna title. Pesa za Mwakideu zinaisha pale kwa koti, mpaka nakwambia jamani, okay basi tusikizane, uza tu tukule kidogo kidogo. Mi najua hii shamba ni langu, unajua, ama unaitwa unaambiwa sasa hii shamba ni 1 billion, chukua 5 million utoke hapa, ama utakosa kila kitu. We, ama kuna ile pia kupotea na wewe kabisa.
This world is not my home.
Oh, mwanabiashara maarufu
Wow.
alipatikana Nairobi River. Hey,
This world is not our home, I'm telling you.
kuna vitu tatu Mwakideu unasema ucheze: mke wa mtu, pesa ya mtu, shamba ya mtu.
Usiwahi kucheza navyo. Ndio, ndio, kwa mpigo.
Imepeleka wengi futi 6 chini.
Nairobi River.